Platform show. Platform show.
Kwanza habari za saizi.
Ah, mzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edikedi.
Edikedi.
Ya, ndio kabisa.
Wewe ni mpenzi wa mpira? Vipi timu ya taifa unaipenda?
Naipenda sana kabisa tena sana yani.
Unaonaje kuingia timu ya taifa kuingia kwa mara yake ya kwanza katika michuano ya CAN?
Yani kwa gisi ninavyoona mimi kwa haraka haraka, yani nimefurahia sana yani kwa yani ndamba kufika pale kwanza yani.
Mechi ya kwanza tumefungwa, mechi ya pili ni leo na Madagascar. Una uhakika kama tunaweza tukashinda?
Yani katika machi ya leo yani kwa haraka haraka yani ndamba yani tuko na percent kubwa kufunga yani. Juma Madagascar mimi siogopi, naona kama ni timu mbovu yani mbele yetu yani kwa mpira tunao ninavyoona ndamba tuko tayari tunatambaza balo kwa sana yani.
Na tukifungwa tunakuwa tumeondoka, yani mechi mbili tumfululizo tunafungwa. Kwa hiyo tukifungwa hii mechi nyingine tutakuwa tumetoka moja kwa moja. Je, tukifungwa leo hii hapa haoni kama tutakuwa tumeondoka kabisa?
Ah, kwa kuhusu kufungwa yani kwa hesabu yangu yani mimi yani si timu kichwa yani. Kwa gisi tunavyojiamini hata ile ya kwanza tumefungwa ilikuwa ni bahati mbaya yani. Ila kwa hivi nakwambia yani lazima tufunge yani.
Timu ya taifa unamwamini nani ambaye anaweza katupa ushindi siku ya leo?
Yani katika timu ya taifa yani pale niko na joueur mmoja namtegemea kwa sana, Cedric Hamisi, Cedric Kole yani.
Kwa hiyo akiwepo yeye moja kwa moja unaona kama ushindi tayari.
Ya kweli kabisa yani. Yani yeye pale vile nampa yani asilimia iko na goli 2 yani.
Utabiri wako wa leo unasemaje? Ni goli 2 kwa ngapi au 1 kwa ngapi?
Yani katika leo utabiri wangu wa leo ni 2-1 yani.
Kwa hiyo tunakuwa tumepata nafasi kama 50% ili tuweze kuifunga mechi ya mwisho, tuweze kupiga kwenye hatua zinazofuata.
Ya kweli kabisa yani.
Uhakika unao
Nina yani nao yani 100% yani.
au una mganga wako?
Ah, hapana, sio kusema eti mganga yani. Kutokana na joueur mwenye yuko muwanja pale Cedric Hamisi na muamini pale. Yani yule yani akiona poto, ya yule jamani ndani tu anatia tu.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Na hata mimi pia nashukuru yani kabisa yani.
Kaka, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salum Salim.
Wewe ni mpenzi wa mpira?
Ndiyo tena sana.
Timu ya taifa je?
Ya, iko vizuri na imekaza, iko imara kabisa.
Una uhakika leo kama utapata ushindi?
Ndiyo, ushindi tunao.
Kupitia mchezaji gani?
Cedric Amis.
Kwa hiyo wewe na wewe unampenda Cedric Amis.
Nampenda kichwa kuuma miguu kutetemeka, maana hata ni mfungaji bora katika hizi ligi zote ambazo anacheza, machi za mikali kama na Aigle Noir alifanya vitu maajabu sana.
Kwa hiyo una uhakika kama timu yetu ya taifa itapita kwenye hatua zinazofuata?
Timu ndio lazima itapita. Hiyo ni ndoto ambayo nikuwa nikilala nikiota kila mara.
Unatabiri nini? Tutafika fainali au nusu fainali?
Tutafika inshallah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutafika finali.
Timu ya taifa sio mchezaji mmoja, wengine wachezaji ambao unaona wewe wana nafasi kubwa sana kuipa ushindi timu ya taifa ni akina nani?
Yani palikuwa kichwa kimoja ambacho kinaitwa Nibazongiza Fisto iko pale. Fisto Abdurazak iko pale na yeye namkubali vizuri. Pangekuwa Nibazongiza Saido pale ingekuwa ni kitu muhimu sana. Yani na imani na kombe tungepeleka.
Kweli kani ikaingia Burundi kwa mara ya kwanza.
Ndiyo ikaingia kwa mara ya kwanza, yani ikawa kama zari hivi.
Kwa hiyo kwa mfano tukichukua kombe hili, wewe kitu gani ambacho utakifanya?
Kitu ambacho nitakachokifanya, nitakuwa na furaha kubwa. Asubuhi nikiamka na noa macho soda, napiga mswaki soda kama kawaida, kwa sababu ya furaha nitakuwa niko nayo.
Na unamshauri nini kocha afanye kitu gani ili kuhakikisha kabisa ushindi huu unapatikana?
Naweza nikasema kocha aache tu mambo ya ubaguzi. Ya, aache ubaguzi katika mpira na aache kaoneo yani. Yani sijui kocha nitamuelewa aje, yani ajitahidi tu apeleke, na kama kufanya vizuri mimi nitamlaumu sana.
Swala la Selemani Ndikumana kutolewa kwenye kikosi cha taifa, wewe kilikufurahisha?
Akikunifurahisha hata kidogo, na wala sio peke yangu tu. Ni hilo swala tunaliongelea sana mpaka hivi.
Lakini inasemekana kwamba kuna kitu alikifanya ambacho sio kizuri, kinyume cha sheria.
Unajua kihikma hakuna joueur ambao sio mkosa adabu. Joueur wote ni wakosa adabu, lakini yani pana kakitu yeye kati ya yeye na kocha.
Na mimi nakushukuru sana.
Ndiyo.
Kaka, mambo vipi?
Hapa sawa kabisa.
Kwema lakini.
Hapa niko kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Asumani.
Wewe ni mpenzi wa mpira?
Mimi napenda ekipe yangu sana na napenda ekipe yangu ya taifa sana.
Kweli?
Kweli tena sana.
Mechi ya kwanza tumefungwa, ulijisikiaje?
Mechi ya kwanza tumefungwa, tumeona ni kawaida imefika, lakini sisi washabiki roho imeuma sana. Lakini tumeona kawaida, lakini hii mechi ya pili tunajiandaa kabisa, naona na ekipe iko sawa kabisa.
Una asilimia ngapi ya kushinda hii mechi inayofuata?
Hii mechi ya leo tuna asilimia hata 80% ya sisi Warundi wote. Kusa vile tunapenda timu yetu na sa vile sisi kabisa tunaona timu yetu iko sawa, viwango wa wachezaji wote iko sawa, tunaunga mkono sana.
Wachezaji watatu ambao wanakufurahisha katika timu ya taifa ni akina nani?
Walai mchezaji wa kwanza nampenda sana ni Jonathan, juu ametetea sana tena sana. Anampenda sana kabisa, namkubali pale mediateur wetu Shasiri, nampenda sana kabisa. Naona na hii match watafanya vizuri. Anampenda pale sana. Ataka wetu nani hapa Saido Berahino, antuka tunampenda sana, lakini leo kabisa ekipe yetu Indamba, sisi wote Warundi tuko nyuma yao, tunawapatia ewa ni ushabiki wote match ya leo kabisa. Tunajua kama watatuangusha.
Kitu gani kinakukera katika timu ya taifa? Maana sio kila kitu ni kizuri.
Kweli sio kila kitu kyote ni kizuri. Timu hawezi kosa kinakuwa na kera sisi washabiki. Lakini mimi naona timu iko sawa kabisa.
Sasa kocha hana tatizo hata moja.
Kocha, tatizo ya kocha mimi naona kocha ana tatizo.
Hivi kosa la Suleiman Ndikumana ni kosa ambalo liliwafanya watu kushtuka sana baada ya kuona ametolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Je, wewe ulijisikiaje?
Kabisa kusema kwa huyu Selemani sasa ametoka kikosi, sisi wote Warundi tumesikia roho imeuma, lakini tumwachie kocha. Kocha njoo yeye njoo anafanya yote, amejua njoo ya nini amemtoa. Tunampatia macho ku football ya leo, ku match ya leo, tuangalie saa moja atatufanyia vizuri.
Kwa hiyo wewe haumlaumu kocha, kosa ni la Selemani
Mimi simlaumu kocha. Kocha hakuna mtu mlaumu, yeye ndio anafanya maamuzi yake na yeye peke ndio anajua timu yake. Siwezi muamua, lakini sisi kabisa, sisi wote Warundi tumekwazika juu Selemani haipo, lakini kocha ndio iko na maamuzi yote.
au ndio ilisababisha tunafungwa na Nigeria?
Sio yeye sana, bimefika juu ndio machi yetu ya kwanza, lakini machi yetu ya pili naona tunacheza vizuri. Machi yetu ya pili tutajiandaa kabisa.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Nasor, vipi hali?
Safi kaka.
Kwema lakini.
Namshukuru Mungu boss.
Unafurahia timu ya taifa kuingia katika michuano ya CAN?
Ndio nafurahia sana kwa sababu sote ni Warundi tunaiombea mema. Nafurahia sana kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa, nafurahia sana kitu kama vile hicho.
Vipi unaonaje maendeleo ya timu ya taifa kwa sasa? Tuna nafasi ya kuvuka hatua ya makundi.
Ya nafasi tunayo kwa sababu tuna wachezaji wazuri, kiwango chao kiko vizuri na imani na mategemeo 100% kuwa tutafanya vizuri zaidi.
Mechi ya kwanza tumefungwa, vipi kitu gani kilisababisha tunafungwa?
Tulicheza vizuri, ilitokea tu matokeo kwa sababu kwenye mchezo bila kelele kidogo hatuwezi kufungwa, lakini nimeona mechi ilikuwa vizuri, wachezaji wetu walijituma, inaonyesha kama vile tuko vizuri sana zaidi.
Naam, swala la Suleiman kutolewa katika kikosi cha taifa, kwa upande wako wewe ulichukuliaje?
Siwezi kulisemea sana kwa sababu mimi sikuwepo, sijui nini chanzo, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa na msaada mkubwa sana katika timu yetu ya taifa na imani angetusaidia sana. Ndio ilifikia hivyo, washafanya maamuzi viongozi, ndio hivyo, lakini sina la kusema zaidi kwa sababu sikuwepo, siwezi kusema nini kweli kabisa.
Naam, selection ya kocha wewe kwa upande wako wewe kama mchezaji unaionaje?
Sio mbaya, wachezaji wote wako vizuri kwa sababu kwenye kufanya selection unachagua, yani ni choice ya kocha, kwa sababu unaweza kumchukua huyu ukamchukua na huyu, inatokana na kocha mwenyewe, anaona choice yake, huyu anafaa, huyu hivi, ndio unafanya selection.
Lakini kuna mashabiki wanamlalamikia kocha kwamba anacheza mchezo wa nyuma, yani wa kuziwia sana kuliko kushambulia. Vipi na ukweli ndani yake?
Nadhani football kuna mambo matatu. Inabidi mtu kwanza uziwie goli lako kwanza.
Kwa sababu kama ukuzuia goli lako kiliwacha wazi mwanangu, utakutana huku mabao ni mengi. Na vile vile kuzuia sio vibaya, lakini tufanye ili na sisi tu attack, tutafute mabao, kwa sababu kama tu attack tuwezi kufunga. Lakini sio mbaya, naona tuko na wataki wazuri na defender iko vizuri na ingawa na midfield iko vizuri, ni ile tu tunaomba tu mashambulizi yawe mengi, tuna imani tutashinda mechi ya leo.
Endapo tutashinda mechi ya leo na kushinda mechi inayofuata, tutakuwa tumepiga hatua inayofuata. Je, una asilimia ngapi kuweza kufika labda fainali au nusu fainali au hata robo fainali?
Kwa mimi popote ambapo tutapoishia nitasherehekea, nitafurahi kwa sababu nchi yetu ni kwa mara ya kwanza tunaingia katika michuano ya CAN. Popote tutapoishia mimi nitafurahi kwa sababu tunaenda tunapiga hatua, mwaka mwingine CAN tukishiriki na imani tutaenda tunafika mbele zaidi.
Na mkocha unamshauri nini? Aongeze nini na apunguze nini?
La kumwambia kocha tu mashambulizi tu yawe mengi, tushambulie, tusibaki nyuma sana kwa sababu tukishambulia ndio tunapata ushindi. Kitu ndio ushauri wangu kwa kocha wangu.
Naam, Nasoro tunakushukuru sana.
Nashukuru pia kaka.
Naam, kaka mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina maarufu naitwa Wagachiro Breezy.
Naam, Bize, wewe ni mpenzi wa Bwizi, wewe ni mpenzi wa soka?
Napenda sana soka yani.
Ni mpenzi wa timu gani na gani?
Asa inategemea na club na national.
Na ameweza kuwa ni timu ya taifa au club, na ni club unaweza kaitaja.
Kwa club mimi huwa napenda Manchester United sana yani. Yeah, ila kwa national napenda ekipe yangu yani, napenda nchi yangu, mimi Mrundi yani.
Intamba mu Rugamba.
Yeah, Intamba mu Rugamba.
Kitu gani ambacho hakikufurahishi katika timu ya taifa?
Kikweli hakuna kitu kinakosa kritiki. Yeah, hiyo ni kweli yani. Kitu ambacho naweza nikasema mimi hakinifurahishi, kwanza naweza nikasema remplacement kocha kwanza haifurahishi yani. Haifurahishi kabisa. Cha pili, hii kuzoeza mchezaji yani katika hii competition tulio tumo ndani, unamzoeza mchezaji bado machi tatu machi nne, eti unataka umtie mchezaji wa katikati arudi nyuma acheze ku defense kule kabisa. Hiyo hainifurahisha, hajanifurahisha kabisa.
Na alafu kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi katika timu ya taifa?
Ambacho kinanifurahisha zaidi ni kutokana na gisi serikali yetu ya Burundi na FIFA imetusaidia ikatoa franga, nchi yetu ikasogea mbele, ikafanya mazoezi ya nguvu kabisa, na nchi yetu ukawa kwamba tunafanya mazoezi kwa kujiamini na nchi inajitahidi hapo mpaka kwa huyu muda tulipo. Nchi ya Burundi kabisa inanifurahisha sana, na wajueri wote wanajituma, yani wanajituma vilivyo kadri na uwezo wavyo, japokuwa kweli ndo hivyo inafikiaga kweli watu wanapata mashabiki ambao wanawapenda na wengine wanachukia, na wengine kweli wa machi inatokea wanafunga na wengine hawafungi, lakini mimi nafurahi kabisa maana wamejiandaa vizuri.
Naam, unaweza ukatoa asilimia ngapi kwa Burundi kuweza kuvuka hatua ya makundi au kufika hata fainali au nusu fainali, robo fainali, unaipa asilimia ngapi?
Kwamba kwanza tusikati tamaa kukosa mechi ya kwanza Nigeria, bado tungaliki na big chance. Yeah. Mimi naweza nikasema tuko na 60, yeah, chini ya 100. Siwezi nikatoa zote sababu sijaona match yani. Yeah.
Na mchezaji gani ambayo unaona kama ni kivutio sasa hivi anaisaidia sana timu ya taifa?
Kwa kweli ni wajuri wawili yani. Yeah, japokuwa sifa zinaenda kwa wajuri wengine, ni wajuri wawili. Hakuna mwingine ambaye ni Cedric Hamisi yani. Anaitwa Cedric Jaba. Wa pili ndio tunamuita Mohamed Hamisi, anajitahidi yule kijana.
Wewe ukiwaona tu hapo kwenye wameanza mechi unasema hapa leo asilimia na ni asilimia kama 99.9 tunashinda mechi.
Yeah, kabisa yani.
Naam, kuhusiana na kocha, uteuzi wa kocha wa wachezaji wa timu ya taifa, je, wewe unauchukuliaje? Ulifurahishwa nao huu ambao umekwenda au kuna wachezaji ambao wamebaki kabisa?
Mimi nimefurahi kabisa. Nimefurahisha kabisa na nimeupenda sababu hakuna kitu cha ubaguzi alichofanya, sababu ni kocha kweli, ni entraîneur, anaona kapasite ya joueur ilivyo na kalite ya kiwango cha huu mchezaji kinafikia wapi, hali halisi ya huu mchezaji inafikia ni wapi. Anajitahidi. Burundi hatuna wajueri wengi tunaweza kusema ngweti wakamshinda kocha kuselectionner. Yeah.
Swala la Suleiman kutolewa katika kikosi cha timu ya taifa, wewe ulilichukuliaje?
Hapo swala la Suleiman kabisa haijalishi, sio mbaya, lakini inategemea yaliyo ndani. Donc hiyo ni siri ya ndani, I mean hiyo ni siri ya ndani ya wenyewe wawili, kati kocha na mchezaji na staff yake. Yani siwezi kusema mengi kwa hilo swali yani. Yeah.
Tunaambia kwamba alivunja sheria ndio maana alitolewa. Je, wewe kwa upande wako ungekuwa kama kocha, mchezaji anavunja sheria kambini, wewe kitu gani ambacho unaweza kukifanya?
Mtoto akikosea adabu lazima anyukwe.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba baada ya Suleiman kutoka imekuwa kama tumeanza vibaya na kuweza kufungwa na Nigeria.
Mipango ni ya Mungu. Selemani kwanza ni joueur kweli kabisa, iko na talent, ni professionnel. Lakini kwa Selemani pale sioni kweli kama angekuwa na uwezo wa kucheza. Kivyangu mimi sioni kama angekuwa na uwezo wa kucheza.
Na ushauri gani ambao unautoa kwa kocha abadilishe nini, aongeze nini tuweze kufika hatua inayoridhisha zaidi?
Ye Olivier ajitahidi remplacement wanaifanya mapema tu. Yeah. Na Duhainda Vigael fasi anapomtia hapa mstahili. Yeah. Na kidogo Musa De Jong, Musa Omari anachoka sana. Yeah, ni hayo yani. Naona.
Sawa sawa, mimi nakushukuru ndugu yangu.
Okay, asante sana.
Platform show. Platform show.